Kuwashukuru wadau wote waliojitokeza kuja kuweka mabanda tena kwa wingi sana. Wengine wamejitokeza kuleta bidhaa, wengine wamejitokeza kuleta utaalamu, wengine wamejitokeza kuleta teknolojia na wengine wametuonyesha matokeo ya tafiti mbalimbali katika kilimo. Kwa hiyo nanyi pia ninawashukuru sana kwa sababu mmetoa mwanya kwa wananchi na wakulima wa mikoa hii miwili kuweza kunufaika na elimu ambayo mmeitoa. Hata mimi pia ni mkulima na nimenufaika sana na maonyesho haya. Nimekuwa nikitembea mara kwa mara katika mabanda mbalimbali kuangalia mbegu bora za kilimo, kuangalia teknolojia, lakini pia kujifunza masuala ya ufugaji. Kwa hiyo uelewa wetu sisi wakulima umeongezeka sana kupitia maonyesho haya yanayofanyika hapa Nyamhongolo. Katika maonyesho haya pia wakulima na wananchi mmepata nafasi ya kuona kwa vitendo na kujifunza na kuendelea kuimarisha elimu mlizonazo. Aidha, nipende kutumia jukwaa hili kuishukuru sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuleta fedha kwenye mikoa hii miwili kwa ajili ya kilimo, mifugo na uvuvi. Katika kipindi cha mwaka 2020 2025, serikali ya Rais Samia imeleta fedha kwa ajili ya mbolea ya ruzuku katika mikoa hii yenye thamani ya shilingi bilioni 6.4 sawa na tani 9,192. Aidha, shilingi bilioni 4.7 kwa ajili ya ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba ambao umekuwa ni maarufu sana katika mkoa wa Mwanza na wenzetu wa Geita. Aidha, jumla ya vikundi 42 vyenye vizimba 201 vimefaidika na mradi huu. Aidha, mkoa imepokea fedha mikoa hii miwili shilingi milioni 263 kwa ajili ya uendeshaji wa chanjo ya mifugo dhidi ya homa ya mapafu kwa ng'ombe na mdondo kwa kuku ili kuwafanya wafugaji waendelee kufuga mifugo yao katika hali ya usalama, lakini pia kuongeza tija kwa wafugaji hao. Serikali imetoa jumla ya fedha shilingi bilioni 40.2 kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa miradi 9 ya umwagiliaji na miradi 34 inaendelea kufanyiwa upembuzi yakinifu, ambapo itakapokamilika itaongeza wigo wa miradi ya umwagiliaji katika mkoa wa Mwanza na Geita. Aidha, miradi hii itakapokamilika itawanufaisha wananchi na wakulima takriban 40,000. Sekta ya kilimo, ufugaji na uvuvi ndizo zilizoajiri wananchi walio wengi kwa zaidi ya 75%. Na ndio maana Baba wa Taifa alisema kwamba kilimo ndio uti wa mgongo wa uchumi wa Tanzania. Na serikali ya Rais Samia imeona iwekeze fedha nyingi ili kuboresha sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi nchini. Mwisho, nitoe rai kwa kamati ya maandalizi pamoja na viongozi wa mikoa ya Mwanza na Geita kuharakisha mchakato wa kuendeleza viwanja hivi ili tuwe na miundombinu ya kudumu, kwa sababu hapa hatuhami leo wala hatuhami kesho. Kwa hiyo ni wajibu wetu kufanya miundombinu ya eneo la viwanja hivi kuwa ya kudumu ili tuwe na mazingira bora zaidi kwa ajili ya nane nane ya mwaka 26.